Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikuhabarishe taarifa zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Ni pigo kubwa kwa Rais William Ruto akiwa kule katika taifa la Finland baada ya ODM kujiondoa na kususia mkutano ambao ulikuwa umepangwa kati ya chama cha ODM na chama cha UDA cha Rais William Ruto. Kivipi? Kulingana na gazeti la The Star wameweza kuchapisha habari vile unavyoziona hewani, wakaandika hivi: ODM skips crucial joint meeting with Ruto's UDA over 12 billion parties cash. Ai! Yaani kwa Kiswahili chama cha ODM kililenga ama kiliweza kususia mkutano kati ya ODM na UDA kwa kile ambacho kinasemekana ni kunyimwa hela zao bilioni 12 ambazo ni za vyama vya kisiasa humu nchini. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, na kuomba tu ukaweze kubonyeza alama ya kidole kama moja moja kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe, na kurai tu subscribe na uwashe kengele. Sasa kuna kikao maalumu ambacho kilikuwa kimepangwa kati ya ODM na UDA. Lakini wakati ulipofika wa kukutana ODM, na mnajua ODM inaongozwa na Oburu Odinga, Gladys Wanga. Unajua Oburu Odinga ndiye mwenyekiti wa chama cha ODM. Gladys Wanga ni mwenyekiti wa kitaifa haswa katika chama cha ODM. Na wengine tuseme hata katibu mkuu ni Edwin Sifuna kwa sababu aliondolewa lakini hakuondolewa kihalali. Na yule ambaye ni Catherine Omanyo ni naibu katibu mkuu wa chama cha ODM. Kwa hivyo wangekuwa na mkutano hawa viongozi na wengine, kwa sababu kulikuwa na makubaliano kwamba kwa sababu tumekaribia uchaguzi ujao wa mwaka 2027, kuna uwezekano watu wa ODM wajipange, watu wa UDA na Ruto wajipange ili wawe na mazungumzo kutayarisha vile wanaenda kushirikiana haswa kwa uchaguzi ujao wa 2027. Sasa ODM ilisusia mkutano huo. Ikumbukwe Ruto yuko Finland. Sasa amepokezwa habari hizi kwamba ODM hii ambayo ilileta katika serikali, mkaunda serikali jumuishi, imesalimu amri, haitaki kuhudhuria vikao vyetu kati ya UDA na ODM. Na katika kanda hii nataka tuangazie kwa nini. 1, 12 billion political parties cash factor. Unajua kuna vile chama cha ODM kinadai kwamba serikali inastahili kuachilia bilioni 12 kwa chama cha ODM. Ikumbukwe wakati ODM walipokuwa na mkutano wao kule Mombasa, Simba Arati ambaye ni gavana wa kaunti ya Kisii, ambaye ni deputy party leader wa chama cha ODM, aliweza kutangaza hadharani akasema ya kwamba if Ruto's government is not going to release our cash, sahau mambo ya mazungumzo, hatutakuwa na mazungumzo. Kumaanisha ODM ipo katika serikali jumuishi kwa sababu ya hela hizi ambazo wanalenga kuzipata. Na vile inaonekana serikali imeshikilia bado kuachilia hizi hela kwa vyama vya kisiasa, kwa sababu hata UDA inastahili kupata hela zake, ODM inastahili kupata hela zake, Jubilee inaweza kupata hela zake kulingana na vile wala ambao wamechaguliwa ama uzito wa chama haswa kwa kisiasa humu nchini. Lakini sasa ODM hela zao bilioni 12 bado hawajazipata. Sasa wanajiuliza, ndio tuko katika serikali jumuishi, tunashirikiana na huyu ambaye anastahili kuachilia hizi hela, kwa nini hawezi kutukabidhi hela zetu? Kwa sababu hatuna hela hata kuendesha shughuli za chama cha kisiasa, lazima tuende tuweke magoti chini. Sasa wamejiondoa, na hii inamaanisha ya kwamba hata kushirikiana kati ya vyama hizi viwili kutakuwa na kizungumkuti tena zaidi Tunapokaribia uchaguzi ujao wa 2027. Na Waswahili walisema ya kwamba akufukuzaye hakuambii toka, ila tu anakuonyesha kwa vitendo. Kama Ruto amekataa na serikali yake kuachilia hela hizi, hakufukuzaye hakuambii toka. Kwa nini? ODM sasa hivi ndio kuna uwezekano wa kunyimwa hizi hela. Wamepoteza ground, hawana ground. Ndio maana unapoona ODM inakuwa na mikutano, lazima wale ambao wanahudhuria wanakuwa wamevalia kofia za chama, t-shirt za chama, kumaanisha ni ufadhili ambao unatolewa, wala sio organic crowd ambayo inahudhuria mikutano yao. Lakini unapotazama Edwin Sifuna na mikutano yake ya Linda Mwananchi, organic crowd ipo pale, yeyote anahudhuria anakuja na nguo yake. Hakuna ufadhili wowote ambao unatolewa kwa wale ambao wanahudhuria vikao vya Linda Mwananchi. Kumaanisha baada ya ODM kulose what we call political test, sasa hata hawa wa serikali jumuishi wanaona hawa ambao wanasema tuko pamoja wako na nini cha kuwasilisha kwetu sisi? Hayo ndio maswali wanajiuliza, wanapata hamuna lolote. Kama wanataka kufanikisha mkutano lazima tutoe ufadhili. Eish, siasa zimebadilika. Unajua kina Gladys Wanga, kina Oburu Odinga walikuwa wanaimba tu hapa na pale, serikali jumuishi, sijui broad based government, tunataka sijui power, kisha baadaye tunataka deputy president position. Wakamalizia kuenda mashinani. Oburu Odinga akatangaza anaenda kutetea kiti chake cha useneta katika kaunti ya Siaya. Gladys Wanga na yeye alikuwa kule mstari wa mbele, na haya akamalizia kusema anaenda kutetea kiti chake cha ugavana katika kaunti ya Homa Bay. Baada ya siasa za kitaifa kufail vile walikuwa wanatarajia, kwa sababu waliona hata kukabidhiwa nafasi ya kuwa mgombea mwenza ni kizungumkuti, kwa sababu ground hawana kufikia sasa. Yule ambaye ni katibu mkuu walitaka kumfukuza, Edwin Sifuna ameenda na ground. Ndio maana mikutano yote ambayo amekuwa akifanya anajaza mahali popote aendapo, anajaza kila mahali, kila mahali. Sisi ndio Sifuna, Sifuna ndio sisi. Sasa huu ndio mwanzo wa kuvunjika kwa serikali jumuishi, kwa sababu hawajakabidhiwa hela zao bilioni 12 zile ambazo zinatolewa na political parties humu nchini. Kwa hivyo hazina hii ya vyama vya kisiasa hamna hela ambazo zimetolewa ama zimeachiliwa kutoka ofisi hii kuelekea ODM. Kwa hivyo ODM wamekasirika na wameondoka. Utaona ukiungana na Edwin Sifuna kuingia katika mrengo wa upinzani. Wait and see. Politics is dynamic. It keeps on changing time to time. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and over on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye-bye.